Acha kubishana naye huyo. Mtu mwenyewe kashabishana na vipodozi aina ya kila kipodozi bado kikamkataa. Unabishana na mtu mwenye sura iliyokomaa kama makalio ya tumbili. Acha kubishana naye bwana, achana naye huyo mbibi, kazeheka huyo, hajui alitendaro. Halafu mtu mwenyewe ana sura nyeusi kama N'Golo Kante. Hatuwezi tukabishana na N'Golo Kante katika hichi kiringe. Tunakujua wewe ni N'Golo Kante. Vipodozi vyenyewe vimesarenda hapo, vimenyosha mikono kwamba hii ngozi hatuiwezi, vikaamua kuachana na wewe kabisa. Hii ngozi ni ya tumbili. Ushai kuona vipodozi vinachubua ngozi ya tumbili wewe? Acha kubishana na N'Golo Kante, huyo ni N'Golo Kante. Mnanicheka kasiri yote mnanicheka. Sasa nawaambia kwa hichi mlichoweza kukifanya mtajutia kwamba mimi nina sura kama kidaka kilichooza, si ndio? Kwamba mimi mweusi kama N'Golo Kante. Nakwambia hii kasiri mtakuja kujutia siku moja. Sitabakiza hata mtu hata mmoja. Nitawasurubisha. Naenda kwa Bakari, naenda kwa mzee Bakari kuhakikisha kuwa hii kasiri ni lazima iteseke. Wapumbavu nyie wote, washenzi wakubwa kabisa nyie.
Kumbe kimbola kimekubali bwana. Sasa lishakuwa zezeta, linanisikiliza kwa kila kitu. Mshenzi mmoja wewe, unantia mimi gerezani? Pumbavu binti kabisa, una adabu. Sasa nakugaragaza. Mshenzi mmoja wewe. Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa kwa nini nimewekwa gerezani. Ni yule afande Peter ndo alonikamata akantia humu gerezani. Hata sijui kosa langu nini. Aisee, mpenzi wangu, naomba mchukue Peter uhakikishe unamfunga katika gereza, maana kamdhalilisha mimi mke wangu.
Kumbe ni Peter. Huyu Peter atakuwa kachanganyikiwa. Haiwezekani anakuweka gerezani pasina ruhusa yangu mimi, mkuu wa kituo. Kwa nini anakutia gerezani mpenzi wangu? Pole jamani. Mimi pia nimekuja kukupa penzi hapa, maana nimemisi kweli kweli mpenzi wangu. Unajua wewe ndo my everything. Unajua hicho kitu. Mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Na huyu Peter nitahakikisha leo leo namtia humu gerezani. Sawa mpenzi wangu?
Sawa sawa kipenzi changu. Hata mimi mwenyewe nimemisi na muda mrefu sana sijafilimba ulembe. Aisee, kumbe kimbola changu ni hatari. Kiki moja kakubali. Shenzi pumbavu kabisa. Unasikia sasa mke wangu? Inatakiwa upande kitandani, tuianzie kwanza hapa hapa mechi, halafu kule uwanja wa Taifa tunaenda kumalizia mechi ya pili ya ugenini. Mechi ianziwe kwanza hapa home. Halafu nahitaji Peter aje ale kinyesi. Tukitoka hapa ukamchukue Peter aje ale kinyesi humu gerezani. Kuna kinyesi ambacho nimekunya hapo kwenye nani, kwenye nguo yangu nilijinyea bahati mbaya. Hicho ale Peter. Yaani hakikishe anakula Peter, na wewe mwenyewe ukimsimamia Peter ale kinyesi. Maana kanzalilisha sana yule bwana.
Ni sawa mme wangu, wala hata usijali. Mimi huyu Peter nitahakikisha namwajibisha vya kutosha. Haiwezekani kipenzi changu akutie sero halafu mimi nipo. Kwanza tuburudike kwanza, halafu hayo mambo mengine yataendelea baadaye. Unajua Afande Ismail, kuna vitu mimi naona haviko sawa kabisa. Huyu mkuu wa kituo huyu Madam Lina, mbona tangu asubuhi namuona kasimama kwenye ile sero ya yule mfungwa yule Pau, kale kazee Pau kale. Sasa mimi sielewi. Mpaka sasa hivi tena nakuja ofisini kwake sijamkuta. Kwani kuna shida gani? Au pale wana maongezi gani na yule mfungwa?
Mimi mwenyewe sifahamu, maana na mimi naona hivyo hivyo tangu asubuhi na waona wako pale wanazungumza. Mimi sifahamu afande Peter, lakini mimi nahisi kuna jambo la utofauti pale. Maana kikao gani hakiishi Lazima madam kamuelewa yule mzee. Kwamba unataka kumaanisha nini kwamba kusema maadamu kamuelewa yule mzee? Mimi mbona sijakuelewa hapo ise. Ismaili, hebu njaribu kuifafanua sentensi yako, niweke wazi basi. Nenda kwenye pointi. Sijakuelewa. Unamaanisha nini hapo?
Mimi bwana siwezi kukwambia, sababu mimi najua wewe unampenda Madam Lina sana. Endapo nkikwambia, huenda nitavunja moyo wako, nitavunja mapenzi yako wewe na Madam Lina. Hapana, kwa kweli nitakuumiza moyo mimi.
Ismaili, una matatizo gani? Mbona tayari kama naanza kupata hofu, unasema ukiniambia moyo wangu utaumia. Ismaili, Ismaili, hebu niambie bwana, umeona nini au kuna nini kinachoendelea kati ya Madamu Lina na yule mzee kule gerezani? Hebu nielekeze kuna nini? Unajua fika mimi nampenda yule madamu, we mwenyewe shahidi, nampenda sana yule Madam Lina. Hebu niambie basi, na moyo mimi nitakaza tu mwanangu. Ismaili, naomba nielekeze, kuna nini ambacho kinachoendelea mle ndani?
Afande Peter, basi punguza hasira ndo nikwambie. Sasa ukiwa na hasira mimi nitaogopa hata kukwambia, sababu unaweza nipiga hata mimi kwa hichi nitakachoweza kukwambia.
Sawa, napunguza hasira. Niambie basi Ismaili.
Acha basi nikwambie ukweli. Mimi asubuhi nilikuwa nakagua sero zote za wafungwa. Sasa nimekagua sero zote, nikasema ngoja nishuke kwenye ile sero ya yule mzee kule nikakague. Sasa kushuka kule, naangalia ndani naona kuna afande. Nikasema yule nani? Kufika karibu namuona madam ndio yupo mle ndani. Tena muda ule ule naona anakumbatiana. Alafu alivyomaliza madam anamwambia kaja kumpa mapenzi. Kwa hiyo wakaanza kukisi pale. Mimi nikajibanza pembeni, nikasema hichi ni kweli ninachokiona? Ndo hichi hichi kweli? Madamu anakisi, wamekisi sana pale. Mimi nikasema ngoja nikimbie huku nje kumpa mwanangu Peter, nimwambie kwamba maadamu kule amemisi utamu, namuona na yule mzee, na wewe nakuja misha ushaanza kuistukia. Kwa hiyo ulichokihisi ndio hicho hicho mwanangu.
Ai, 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 ai. Lina ananichiti. Ismaili, Lina ananichiti. Unajua nini kitatokea? Ni wewe kugusa neno subscribe na kuwasha kengele na kubonyeza mshale wa kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Asanteni sana.